Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa sahibu al-maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu Chief Kadhi mkuu wa Tanzania Sheikh Ali Muhyiddin Mkwegore, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Kigoma kakaangu Sheikh Hassan Kurwa, maulama wetu Sheikh Samir, Sheikh Kidago, mwenyeji wetu Sheikh Abubakar, kipenzi chetu Sheikh Muharram Ziwanda na viongozi wote, wageni wetu kutoka mahala pote nchini Tanzania, Waislamu wa kiume na wa kike, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ambao mmejumuika hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi niliyopewa ni kumleta kwenu Said Jafar ambaye ni sahibu maqam ili aje kuzungumza nasi. Said, nimeombwa na nimetakiwa nikusimamishe ili uje uzungumze na hadhara hii, na niseme kwa wageni wetu, sisi kwa kanda ya Ziwa na Magharibi muda huu bado kabisa, yaani kwa namna tulivyozoea sisi ni mpaka alfajiri, lakini sahibu makamu anajua yeye kishazoea maulidi zote, lakini zile za Mambrui, Malindi, Tanga, Dar es Salaam, Walidi, maulidi kubwa saa 6 inakuwa imekwisha, na hiyo ni kubwa kweli kweli, japokuwa zipo zingine za kitwarika zinakesha. Kwa hiyo tumie nafasi hii kuomba radhi wale ambao mtaona kwamba tumepitiliza muda, lakini lengo ni jema kwamba tupate muda mwingi wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na kuwasikiliza ulama wetu. Sasa upande wa kanda ya Ziwa tumefaulu kwa sasa. Mikoa ya kanda ya Ziwa inasoma maulidi kuanzia Rabiul Awwal mpaka akhir Shaaban, na tayari tuna ratiba za kuanzia Shawwal na kuendelea. Mwanza tunayo ijaza ya Al-Imam Al-Hadhir Ustadh Muhammad bin Sheikh Said Al-Mir. Mbali ya kusoma maulidi za vituo, lakini tunasoma maulidi za nyumba kwa nyumba, na tuliyachukua haya kutoka kwa Al-Imam Al-Hadhir. Lakini juzi imeasisiwa maulidi za nyumba kwa nyumba mkoani Shinyanga. Yuko ndugu yetu Sheikh Msafiri Maulid Kitumbo ameanzisha utamaduni na utaratibu, na sasa unaendelea. Kila nyumba katika Shinyanga inasomwa pia maulidi kwa wanaopenda maulidi. Toka ameanzisha mpaka wiki jana nilikuwa hapa Shinyanga, tumeshasoma maulidi zaidi ya 14 na tayari kuna maulidi 20 mpaka tufike Ramadhani. Kwa utaona maeneo yetu sasa, ustaarabu wetu, ujanja wetu ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kazi ameiasisi mzee wako Al-Imam Al-Hadhir Ustadh Muhammad Bishop Said Albir, na wewe tunakushukuru kwa kuishika na kukimbia naye. Na nitumie nafasi hii kukujulisha tu kwamba hata baada ya shughuli hii ya leo bado unajua, na wewe ndio kiongozi wetu, tunaendelea na hadhara zetu, na kesho tutakuwa kule Kahama na ni mfululizo, na baada ya hapo tunakusubiri Mwanza kupokea. Sasa kazi ya kwanza umemaliza. Ulama wetu na Sheikh Samir, Sheikh Kidago, Sheikh Muharram, kazi ya kwanza mmemaliza. Viongozi wetu wa kitaifa, kazi ya kwanza mmemaliza. Sasa hivi habari ya wapingaji wa maulidi sasa ni historia. Nyote mnajua inna Allah la yu'ayyidu hadha din bi Rajulun fajir. Akitokea mtu mpotoshaji, mpingaji kwenye kuharibu haribu mambo, ndio mambo huzidi. Kwa hiyo sisi kila wanapotokea watu wanaopinga mambo yetu haya, basi ni mambo yetu yanazidi kunawirika. Sasa hivi mambo yamenawirika. Ombi letu kwako, nguvu hii sasa ya maulidi inatumikaje kuondoa unyonge miongoni mwetu? Na mbele yetu tunayo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia la yajtamiu ummati ala dhalal. Ikiwa sisi ni wapenzi wa Mtume na mikusanyiko yetu ndio hii ya watu wanaotoka sehemu mbalimbali kwa kutumia gharama mbalimbali, je, baada ya mikusanyiko hii, baada ya mapenzi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kufanya nini? Je, sisi watu wa tarika hali yetu ni nzuri katika skuli? Tumo ndani ya mwezi wa kwanza, tunawasajili watoto wetu kwenye hizo shule, tena kwa mapenzi yetu tunawapeleka kwenye shule zinaitwa Islamic. Yaani mtu kama ana hela zake, hata mtoto amefaulu kwenda shule ya kata hawezi kumpeleka, atampeleka hiyo inaitwa Islamic. Lakini unajua mkakati uliowekwa kule kwenye Islamic, sio zote, lakini baadhi yake ni zile ambazo mafundisho yanapofundishwa ya Uislamu ni kwenda kuyakataa mambo haya. Juzi nilikuwa nimealikwa Habib kwenye dua nyumbani kwa mtu rafiki yangu, kiongozi mkubwa wa serikali. Tunafungua Wasilatishafi kuanza kusoma, mtoto wake katoka form 5, anamwambia baba, mimi naondoka. Unaondoka kwa nini? Tufanye dua, shehe amekuja. Sasa hapana, hii haifai. Kwa nini? Anasema kuna maneno humu ni kufuru tupu baba. Kama inawezekana shekhe atupe dalili. Sasa tuko hapa, Mungu atupa vipato, tunataka kuwapeleka watu wetu Islamic. Tunapowapeleka Islamic bila kukagua ni Islamic gani, tunakwenda kutengeneza wapinzani wetu. Sasa mkakati wa wasoma maulidi, mkakati wa twarika ukoje katika eneo la elimu? Tumejiandaa kuwa na shule zetu ambazo tutampeleka mtoto shuleni, na ikifika asubuhi pale mstarini watoto waambiwe kwanza tumsalimie Mtume, na wote wajipange safu waseme ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Tunazo shule hizo. Mkusanyiko wetu faida yake tuanze kuitafuta na kuitazama. Kwa hiyo Habibi, tunakuomba sasa, miongoni mwa kazi kubwa ambazo tunakuomba uendelee kutufanyia ni kuzijenga nyoyo zetu. Sasa tuanze kutazama mambo yanayotuhusu ambao wenzetu wamekuwa na mkakati wa kuyabomoa Israeli. Kuna mtu mmoja amepata kusema wazi miaka 15 iliyopita, anawaambia jamaa zake, msipambane na hawa wasoma maulidi, tujenge shule tu. Tukijenga shule tunakaa na mtoto darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, habari yao kuisha hawa. Sasa nadhani tunaelewana. Kwa hivyo kifupi, Habibi, tunakuomba sasa, kazi umemaliza. Sheikh Mgongore, kazi umemaliza kama baraza kutuwekea misingi ya kufanya watu wa tarika tufike mbali. Sheikh Samir, kazi umemaliza. Nyoyo ndio hizi. Mimi naona Sheikh Kidago, watu wanasafiri kwa mamilioni kuwafuata kila mnapokuwepo. Nyoyo tayari ziko tayari. Sasa nyoyo tunataka mkusanyiko huu kama alivyoelekeza Mtume, la yajtami ummati ala dhalal. Hadithi hii sasa ifanye kazi. Je, tunazo zahanati? Tunazo hospitali? Tunazo vituo vya afya? Je, sisi watu wa Maulidi tunazo Maulid House, kwamba leo Sayyid atafika Shinyanga, atafika Mwanza, tutamfikishia kwenye nyumba zetu? Je, tunazo rest house ambao wasomaji wa Maulidi watakufika kwenye mikoa yetu, tutawaambia msiende hotelini, sasa nyumba hii hapa ipo, lipeni kidogo 7,000 laleni hapa kwa ajili ya Mtume, na sisi tupate kitu tutaweza kumsaidia Uislamu. Tunayo mikakati hiyo. Jukumu letu sasa kama wasoma Maulidi, amkeni, tuepuke kuimba kiwahabi, yani kucheza kiwahabi, yani tunaimba kiwahabi, tunaimba kisuni, tunacheza kiwahabi.
Wahabi siku zote wanatuonyesha sura nzuri, na kama tukianza mkakati wa umoja ndio wanafurahia, wanaingia na wamesema wazi kwamba ukiingia kwa hawa masufi panua miguu, wengine watakuwa wanapita chini. Kazi kubwa ni kwenda kuibomoa tariqa, kwenda kubomea majengo yetu, kubomoa majengo yetu, kuhakikisha kwamba yale yote yaliyoasisiwa na wazee wetu hayafai. Mashehe zetu wanaathiriwa kwenye mitandao. Vijana wa kitwarika wasomi mpo, mnasema hamna MB za kuwajibu. Mashehe zetu wanafanya kazi kubwa sasa kuweka vitu huko, lakini hata wanaochangia mpo. Haya ndio nataka na mimi nichangie kwenye hadhara hii. Habib, kwa heshima na taadhima, umma huu unatambua nafasi yako, unatambua makamu yako. Wewe kwa kazi uliyotufanyia kanda ya Ziwa, hivi tunajua hujapumzika. Ni juzi ulikuwa Chato, umeanzia Kilimanjaro, umekuja Nzega, umeingia Chato, umeingia Shinyanga, unakwenda Kahama, utaingia Mwanza. Na kwa mwaka unafanya hivyo zaidi ya mara 4, una misimu minne. Nikuombe sasa, wa umma huu uko tayari kukusikiliza. Kwa heshima na taadhima, karibu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.